Na uweza. Nataka niwasalimie. Bwana wetu asifiwe, asifiwe sana. Na ninajua mahali ulipo wampenda Bwana Yesu Kristo aliyeleta wokovu kwa ulimwengu mzima. Ulimwengu ukawa na wokovu, ulimwengu ukawa na Roho Mtakatifu, ulimwengu ukawa na agano, ulimwengu ukawa na uhai. Kwa hivyo wakati wa leo ninaponenda kunena habari za Bwana Yesu Kristo, najua ya kwamba utaweza kumfahamu, utaweza kumjua kupitia damu yake na jina lake na Roho wake Mtakatifu. Maana wale wote yeye awapendaye anawatukuza katika kila jambo. Na leo nataka niseme ya kwamba kuna malaika ambaye nataka kuhubiri habari zake. Malaika huu tunaona ya kwamba aliweza kuichukua ile file ya wana wa Israeli, wakawa katika ndani ya miaka zile ambazo akina Isaya, akina Yeremia, akina Ezekieli, akina Amosi, akina Nabii Zakaria, akina Nabii Obadia, akina na Nabii Habakuku, akina nabii wale wote walipokuwa katika ile miaka walipoondoka katika duniani. Basi tunaona ya kwamba kuna failo ambaye iliweza kuchukuliwa na ikapeanwa mikononi mwa malaika mmoja katika mbinguni, na kwa hivyo watu wakawa wameishi wakiwa hawana ile file ya mambo zao. Wakati walio, nataka niseme ya kwamba ninapoenda kuingia katika injili yetu ya leo, nataka nikwambie ya kwamba kuna failo yako yenda ikawa ilifungwa, lakini leo itafunguliwa. Wacha tuliombee lile neno tunaponenda kuingia kwa uwepo wa hilo neno. Bwana Yesu Kristo, na kuomba asubuhi njema ya leo umpende yule ambaye anayenisikiliza na anayenitazama kwa wakati huu wa leo. Ni wakati mwingine ninajua kwamba wale ambaye uwapendao unawatukuza, unawapigania, unawashindania. Leo jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Naombea lile neno lilimo katika Ufunuo wa Yohana pale 10, nikijua kwamba Jehova utakuwa pamoja na watu wako leo wanaponenda kulisikiliza. Jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe. Tumelibariki jina lako Baba, kwa kuwa ni jina lililo na uweza. Tupe uweza, nguvu, mamlaka na utendakazi wa lile neno litende kazi kwa watu wako kutoka sasa hivi. Asante Baba, naomba nikijua kwamba utatimiza, na ni katika jina lako na la mwanao na la Roho Mtakatifu tunaomba hata kuamini. Amen. Basi ndugu na dada mpendwa msikilizaji wangu, nataka nilitoe hili neno lililo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana pale mlango wake wa 10. Nikianza hapo tu mwanzo, ninajua kwamba neno hili litaweza kukubariki na kukuinua na tena kufungua njia zako ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zimefungwa. Neno hili najua kwamba litakuimarisha, litafanya wewe mwenyewe ukamilike kwa kile jambo ambalo unalolifanya. Utakuwa mtu ambaye amekamilika kwa jambo lolote ulitendalo, litakuwa linakamilika kwa kuwa neno la leo linaleta ukamilifu katika maisha yako. Kwa hivyo leo ninaponenda kusoma hili neno, lisikilize, na unapolisikiliza uliamini, maana neno ni Mungu na neno ni uhai. Kwa hivyo leo najua kwamba utabarikiwa. Wacha nisome hapo mwanzo. Ni kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wake wa 10. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguuni yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake ulikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na mguu wa kushoto juu ya nchi, Kwa hivyo huu ni malaika ambaye tunapata kuona siku ya leo. Malaika ambaye aliyekuwa amevikwa wingu katika mwili wake. Na tunaona ya kwamba uso wake ulikuwa ni kama jua, na katika miguu yake kama nguzo za moto. Na tunaona upinde ulikuwa juu ya kichwa chake, rainbow ilikuwa juu ya kichwa chake. Na mguu wake wa kuume akaweza kukanyanga bahari, mguu wa kushoto akakanyanga nchi. Mstari wa 3 unasema ya kwamba naye akalia kwa sauti kuu kama simba agurumavyo, na alipolia zile gurumo saba zikatoa sauti zao, na hata gurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Basi tunaona ya kwamba ule malaika ni malaika ambaye anapoonekana katika uso wake ulionekana ukiwa kama jua, na juu ya kichwa chake kulikuwa na rainbow, upinde wa mvua ukaonekana juu ya kichwa chake. Na huu malaika tunapomwangalia leo, tunaona mkono wake wa kuume anacho kitabu kimefungwa, kiko katika mkononi mwake wa kuume, na kitabu kile ye mwenyewe akaja akakifungua. Na basi pale katika mguu wake wa kuume akawa amekanyanga bahari, mguu wa kushoto akawa amekanyanga nchi kavu. Basi tunaponenda kuangalia uso wake ulikuwa kama jua, na mwili wake alikuwa amevaa wingu. Na basi katika maisha yake alionekana miguu yake ikiwa kama nguzo za moto. Malaika huu tunaponenda kumwangalia aliguruma, na baada ya kuguruma kwake zile gurumo saba, radi saba zikaweza kutoa sauti. Kwa hivyo leo nataka nikwambie ya kwamba Yohana aliweza kumtazama na akaweza kumuona na akaona ya kwamba amekanyanga bahari na akaweza kuwa amekanyanga katika nchi kavu. Mguu wake wa kushoto ukakanyanga katika nchi kavu, mguu wake wa kuume akakanyanga katika bahari. Tunapomwangalia tunaona ya kwamba alikuwa na kitabu kidogo ambacho kiliyekuwa kimefunguliwa. Wakati walio nataka niseme ya kwamba huu ni malaika ambaye aliyeonekana mbinguni. Yeye hakuonekana katika ndani ya duniani, alionekana mbinguni. Na ule malaika alipoonekana mbinguni, huku ni kufunuliwa kwa Yohana. Wakati Yohana mwili wake ulipokuwa katika Patmo, tunapata kuona ya kwamba roho yake wakati ilipoingia mbinguni ilikutana na huu malaika. Huu malaika tunaona ya kwamba ufunuo wake alionekana mguu wake akiwa na miguu kama nguzo za moto, na mguu wake wa kuume akakanyaga bahari, mguu wake wa kushoto tunaona ya kwamba amekanyanga nchi kavu, akaweza kutoa sauti, gurumo saba zikaweza kutoa sauti. Ninataka nikwambie ya kwamba wewe nawe siku ya leo unaweza ukawa kuna kitabu chako kimefungwa, kitabu chako ni file, na tunaona ya kwamba huu ni wakati umefika Mungu akaweze kumtuma malaika katika maisha yako, ili hiyo file ya maisha yako iliyofungwa, umejaribu kufanya mambo katika maisha yako imeshindikamana, maana file ya maisha yako ilifungwa. Yaweza ikawa unataka kuoa lakini umeshindwa na kuoa, maana file ya kuoa iliweza kufungwa. Unaweza ukawa unataka kuolewa, miaka imesonga na haujaolewa kwa sababu ile file ya kuolewa kwako imeweza kuwa imefungwa. Tunaona ya kwamba katika ndani ya serikali, katika ndani ya maofisi za kampuni, Katika ofisi iliyo katika shule, iliye katika idara yoyote, lazima ile ofisi ukute file ambaye inaosema jambo hili na hili. Tunaona hata wakili wakati anapoanza kesi yako lazima iende iandikwe katika file, ili wakati wowote utakaponenda ofisi yake atatoa file ya kesi yako ambaye imeandikwa jina lako. Wakati unaponenda shule, kuna file ya mtoto wako inaenda kutolewa na mambo ya mtoto wako unayapata pale. Wakati unapoenda katika ndani ya mahali popote, utakuta failo imeandikwa hata hospitali inaandika katika huu mwezi wale watu tumewatibu, wale watu walikuwa ICU, wale watu walikuwa wamewekwa katika ward, utakuta failo zao zikiwa pale. Na daktari wakati wowote anayezunguka kwa wale watu ambaye wako katika ndani ya ward, lazima akuje akiwa ameshika failo yako ili aweze kujua ni dawa gani ambaye umeandikiwa upewe, na dawa zile unafaa kupewa saa ngapi. Anakuja na ile file anasoma. Kama imesemekana udungwe shindano, atasoma ile file, aweke shindano, dawa kwa shindano, baada ya hapo akudunge shindano, maana failo yako hivyo ndivyo inavyosema. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kila mahali utaenda utakuta file zikiwa mahala pale. Hivyo ndivyo katika maisha ya mwanadamu tunapata kuona ya kwamba kuna malaika ambaye alipewa failo za roho za watu, akaambiwa ya kwamba akae na zile file. Na wakati tunapoangalia tunaona kile ni kitabu, na kile kitabu tunaona ya kwamba kinacho maneno ambacho ilipokuwa imeandikwa. Maanake kuna watu ambaye walikuwa wapewe hicho kitabu ili waweze kutabiria watu katika ulimwengu, watu waweze kutabiriwa baraka. Maana neno linasema ya kwamba wakati Yohana mwenyewe alipokabidhiwa kile kitabu, maana katika ndani ya maisha yake hakuwa amekutana na malaika katika Yerusalemu, katika nchi jipya, katika mbingu mpya. Na wakati alipoingia katika mbingu mpya akakutana na ule malaika. Yohana alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini katika zile kazi ambazo alipokuwa anafanya katika maisha yake duniani hakuwa amekabidhiwa kile kitabu, na diposa katika maisha yake aliweza kuangamizwa na ulimwengu. Alikuwa ameshindwa na kutabiria watu wa ulimwengu kwa sababu hakuwa na kitabu. Basi neno la siku ya leo linaenda kutuambia kwamba wakati Yohana alipokutana na ule malaika akashika kile kitabu kilipokuwa na unabii wa kutabiria watu wa mataifa, kutabiria watu wa lugha, kutabiria jamaa, kutabiria watu wa kabila zote, kutabiria watu wa falme, akaweza kupewa ule unabii aweze kutoa kwa wafalme, aweze kuwatabiria wale watu wa jamaa na lugha na mataifa. Basi kile kitabu kikawekwa katika ndani ya kinywa chake. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati kilipokuwa katika kinywa chake kilikuwa na ladha nzuri, kilikuwa kama asali, lakini wakati kilipofika katika ndani ya tumbo kikawa chungu. Akaambiwa ya kwamba basi nenda ukatabirie watu wa mataifa. Kwa hivyo leo ninaona ya kwamba kuna baraka za watu wa mataifa ziko katika kile kitabu. Tunaona ya kwamba kuna ufalme wa watu wa mataifa uko katika kile kitabu. Tunaona ya kwamba kuna baraka ambazo za wafalme, ufalme wao uko katika kile kitabu. Lakini wakati kilipofunguliwa wafalme wakapata ufalme katika kile kitabu. Leo nataka niseme ya kwamba kile kitabu katika siku ya leo tunaona ya kwamba hii ni file, la kuna watu ambaye failo zao zimeishi katika mbinguni, zilikaa huko na zikafungwa, lakini wakati wa leo Bwana Yesu Kristo anapeana ile failo yako, na anapoipea malaika, nataka uamini hili neno, na unapoamini hili neno, biashara yako, ile failo ya biashara yako ilifungwa, biashara yako ikaisha, yaweza ikawa ndoa yako iliisha wakati Failo ya ndoa yako ilipofungwa, yaweza ikawa pesa zako, wakati hiyo failo ilipofungwa nazo pesa zako zikaisha. Yaweza ikawa utajiri wako, wakati failo ya utajiri wako ilipofungwa naye utajiri wako ukaisha. Yaweza ikawa wakati failo ya watoto wako ilifungwa, wamekuwa wakifa mmoja baada ya mwingine, maana ile failo imefungwa. Wakati walio nataka nikwambie, wakati wa Bwana umefika, akaweza kuifungua ile failo siku ya leo. Wale watu ambaye failo zao za pesa zilipokuwa zimefungwa zinaenda kufunguliwa leo. Wale watu ambaye tunaona ya kwamba failo zao za biashara zilikuwa zimefungwa, leo zinaenda kufunguliwa. Wale watu ambaye tunaona failo za ndoa zao zilikuwa zimefungwa, hizo failo leo zinaenda kufunguliwa. Wale watu ambaye tunapata kuona ya kwamba baraka failo zao zilifungwa, leo zinaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo leo nataka nikuambie ya kwamba maisha yako inaweza ikawa unahangaika kwa sababu kuna failo ambayo imekuwa imefungwa. Yaweza ikawa umejaribu uchaguzi na umekuwa ukishindwa kwa sababu kile kiti ambacho unapogombania ni kiti ambacho failo yake imekuwa imefungwa kwa muda mrefu. Nataka nikwambie kwamba leo ni wakati wa kuamini nami katika hili neno la Bwana, na unapoamini nami katika neno la Bwana, ile failo yote imefungwa katika maisha yako inaenda kufunguliwa. Kuna watu ambaye failo za masomo yao zitafunguliwa leo. Kuna watu wametafuta kazi, wamesoma wako na degree, wamesoma wako na diploma, wamesoma wako na certificate, lakini failo zao zikaja zikafungwa. Wakati walio nataka nikwambia kwamba hiyo failo sasa una malaika ambaye nitakapoomba na wewe na itakapoomba na wewe, nataka nikwambia kwamba ule malaika atafungua hiyo failo yako iliyefungwa katika damu yako, iliyefungwa katika uso wako, iliyefungwa katika mwili wako, iliyefungwa katika miguu yako, iliyefungwa katika ndani ya mawazo yako. Hiyo failo inaenda kufunguliwa na malaika akaonekana akiwa amekanyanga nchi, ikumaanisha ya kwamba huu malaika atashuka, atakuja katika nchi. Huu malaika ataingia kwa watu wa mataifa wanapoonekana kama bahari, ataweza kuingia ndani yao, ataweza kufungua hii failo katika jina la Yesu. Kuna watu ambaye maisha yao imekuwa katika failo za Mungu. Kuna watu ambaye baraka zao zimekuwa katika ile file. Kuna watu ambaye siku ya leo tunaenda tunakuta ya kwamba katika utajiri wao umekuwa katika ile file. Kuna watu wokovu wao, imani yao, huduma zao zimekuwa katika ile file. Wakati wako umefika sasa, ile file ianze kusomwa leo ili ubarikiwe mahali popote ulipo. Kwa hivyo nataka nikuambie ya kwamba katika ibada ya siku ya kesho ni ibada ya kufungua file za watu wake Mungu. Ni wakati wa kufungua file umefika katika ibada ya kesho. Malaika ambaye atakaposhuka katika madhabahu atafungua kila file ambayo imekuwa imefungwa wakati wa siku ya leo. Yaweza ikawa shetani amepigana na wewe kwa muda mrefu, wakati alipojua ya kwamba failo yako imefungwa. Yaweza ikawa wakati walio vita ambazo unapopitia, unapitia zile vita kwa sababu failo yako ilifungwa. Wakati walio, nataka nikwambie, wakati hiyo failo inaponenda kufunguliwa, unaenda kufanyika kuwa mshindi katika jina la Yesu. Kuna watu ambaye failo za imani yao zilifungwa, wakakosa imani ndani yao. Kuna watu failo zao zimefungwa za maombi, maombi ikaisha na ikakauka katika mili zao. Hawana maombi leo, hawana maombi katika roho zao, kwa sababu kuna file ya maombi ilifungwa. Kuna watu walikuwa na huduma, huduma ilipokuwa inapendeza watu, kuwaokoa na kufanya watu wawe watakatifu, lakini hizo file za huduma ya Mungu zikaja zikafungwa. Leo nataka nikwambia kwamba ni wakati wako umefika. Jehova Mungu Aanze kutuma malaika wake, na anaponenda kumtuma malaika wake, nataka nikwambia kwamba ninapoomba na wewe, hiyo failo yako itafunguliwa leo. Nataka nikwambia kwamba hiyo failo ambayo iliyokuwa umekabidhiwa lakini ikachukuliwa na malaika, hivi leo inaonekana ikiwa katika mikononi mwa malaika. Yohana yeye mwenyewe hakuwa na ile failo, ilikuwa katika mikononi mwa malaika wake Bwana. Malaika katika uso wake ukawa ni kama jua, malaika ambaye miguu yake ilikuwa kama nguzo za moto, malaika ambaye katika mwili wake ulikuwa ni vazi la wingu, malaika ambaye juu ya kichwa chake kulikuwa ni upinde wa mvua. Wakati wa siku ya leo tunaenda tukamuone ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa na file, yeye ndiye aliyekuwa na kitabu cha Yohana. Yohana aliishi wokofuni, akiwa wokovu wake haukuwa na failo yoyote. Yohana alikuwa na huduma, huduma ile yake haikuwa na failo yoyote. Tunapata kuona ya kwamba yeye hakuwa na kitabu ambacho kiliyekuwa katika mikononi mwa malaika wakati wa siku ya leo. Nataka nikwambia kwamba kuna kitabu kinaenda kuletwa katika mikononi mwako, kuna kitabu kinaenda kuletwa katika miguuni mwako, kuna kitabu kinaenda kuletwa katika roho yako, kuna kitabu kinaenda kuletwa katika mawazo yako, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukawa kuwaza kwako, kutofakari kwako, maoni yako imekuwa ilipotea kwa sababu kuna file ambayo iliyokuwa inawezesha akili zako kufikiria. Wakati walio na kuambia, wakati hicho kitabu kitakapofunguliwa, basi utapokea knowledge, utapokea ufahamu, utapokea maarifa katika jina la Yesu Kristo. Yaweza ikawa katika moyo wako kuna kitabu kilifungwa, kuna file imekuwa imefungwa. Leo nataka nikwambie kunaye malaika ambaye anaenda kufungua kile kitabu leo. Hiyo file inafunguliwa katika moyo wako, na kile ambacho Mungu aliyokuwa amekipanga katika maisha yako uanze kukipokea wakati walio utapokea katika jina la Yesu Kristo. Maana huu malaika aliweza kukanyanga nchi na akakanyanga katika bahari, kumaanisha chochote kibaya iliyekuwa katika baharini, kiliyekuwa katika nchi hakingeweza kudhuru Yohana tena katika jina la Yesu. Na wewe siku ya leo kuna mambo kadhaa, kuna majini ziko ulimwengu, kuna majini ziko bahari. Leo nataka nikwambia kwamba anapokanyanga hiyo bahari, yale mapepo ambayo yanaotoka baharini ikipigana na wewe leo inaenda kuangamizwa na kuondolewa juu ya maisha yako. Yale mapepo iko nchi kafu, mapepo ya wachawi na waganga, mapepo ambaye ya kuzimu, mapepo ya devil worshiper. Wakati walio nataka nikwambie, anapokanyanga nchi yako, mapepo hizo zote zinaenda kuteketea, zinaenda kuondoka katika maisha yako, maana miguu yake ni nguzo za moto. Yeye akatumwa na akaambiwa aende katika nchi, kwa sababu katika nchi ulikuwa na watu ambaye walipokuwa wanaangamiza wengine, watu kama Herode walikuwa wakiangamiza watu wale wengine. Basi ule malaika akaambiwa ya kwamba aingie katika baharini aikanyange kwa mguu wake wa kume, akaambiwa ya kwamba mguu wake wa kushoto au kanyange katika nchi kavu. Kwa hivyo wakati wa siku ya leo nataka nikwambie kwamba kile ambacho kinapigana na wewe kinaweza kikawa kinatoka katika bahari, kinaweza kikawa kinatoka katika nchi kavu. Wakati wako umefika, ule malaika sasa aachiliwe na Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Itaachilia ule malaika jina la Yesu Kristo. Roho wake Bwana ataweza kumtuma malaika aingie katika nchi yako, aweze kuikanyanga leo, akanyange umaskini uanze kuteketea katika jina la Yesu. Ataweza kukanyanga mauti ianze kuchomeka katika jina la Yesu, maana miguu yake ilikuwa na moto wa kiroho, ilikuwa na moto wa kuteketeza mapepo ya kila aina. Miguu yake ilikuwa ni nguzo za moto, angeweza kuteketeza, angeweza kuchoma majini za kila aina, angeweza kuchoma maadui wako. Leo ataweza kuchoma Kile ambacho kimekuwa kikikuangamiza kwa muda mrefu, kile ambacho kilikufanya wewe kuwa laana, kile ambacho kiliyekufanya kuwa wewe giza, nataka nikuambia kwamba yeye ataweza kuteketeza kila maovu ya kila aina, hayataweza kuonekana katika mwili wako, maana miguu yake ilionekana ikiwa kama nguzo za moto, kumaanisha ya kwamba wakati alipokuwa anashuka katika ulimwengu, alijua ya kwamba ulimwengu kuna maufalme, ulimwengu kuko na maroho mbaya ambaye ataenda kuiteketeza. Kwa hivyo alikuja akiwa na miguu kama nguzo za moto, ili anapokanyanga bahari, mapepo na majini, wachawi na waganga na kila dumba zote zilizokuwa zimewekwa bahari aweze kuziteketeza na moto wake zikachomeke katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo na wewe maisha yako leo Mungu atakuja kuonekana, na kila failo yako iliyofungwa inaenda kufunguliwa leo na malaika wake Mungu na kuiweka ndani yako. Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba kesho niko na ibada kanisani hapa Utawala, ni ibada ya kufungua failo za watu ambazo ziliyefungwa katika jina la Yesu Kristo. Siku ya kesho ni siku ya Jehova Mungu kuachilia ule malaika ndani yangu ili zile file ziliyekuwa mbinguni za watu waanze kuzipokea. Either ni file ya business, either ni file ya ushindi, either ni file ya wokovu, watu watapokea. File ya imani, watu watapokea. File ya vipawa vya kiroho, watu watapokea. File ya injili, watu watapokea. File ya miujiza, watu watapokea. File ya utukufu wa Mungu, watu watapokea. Nataka niombe na wewe na utabarikiwa. Be limuridentation the light lakitis kapam over my Father. All interia to the right. Be up upon to the right people moving. All interia lakitis kapam over my Father. Be heridenteria to the right execution. All interia to be intentions cashon moride. Be given interior saimova. Vorid interior to the right. Be intentions cash on the light, my Father. All read interior pipi muride. Liekavonity station the light, my Lord. Be uridin to the right pipi moving. Or you can moride lakitis cash on the Lord. See elevation the light, mighty Father. Be your papa moride interior the light glory. Let in uridin. Listen it is cash on my Father. By coverating to the right. Listen it station the Lord. Vivi moving interior. By origin to the right, listen it is cash on. Li pile of urinin. Eduken moridin. Tieta bilaki my Father. Really sin it station to the light my glory. Be up upon moridin interior the light. The glory Jehovah. My Father Jehovah. Yeshua Messiah. Na kuomba Mungu wa mbinguni wakumbuke watu wako, wabariki kwa uweza wako, waweze kupokea failo zao Bwana kwa uwezo wako Bwana. Zimeishi katika mbinguni, wanaenda kuzipokea katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanataka failo za kazi zifunguliwe, waanze kupata kazi. Wale wanataka failo zao za ndoa zifunguliwe, wapate kuoa. Wale wengine kuolewa, ukaweze kuifungua. Wale ambao wanataka failo za biashara zikafunguliwe ambazo zimefungwa kwa muda mrefu, wapate biashara ya kufanya. Jehova Mungu wangu, najua ya kwamba utafungua. Wale wanataka failo zao zifunguliwe, waweze kuenda ng'ambo, waweze kutenda mambo makubwa. Jehova Mungu wa Israeli, ninajua ya kwamba huu malaika umemwachilia na ataanza kufungua failo katika huu mwaka tumeingia, katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba nikijua ya kwamba ibada hii utakuwa pamoja nasi, utawabariki watu wako, utawainua mchana na usiku katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamekuwa wagonjwa, failo zao za uponyaji ziliyefungwa wakawa hawaponi, unaenda kufungua, wataendelea kupona katika jina la Yesu Kristo. Liepi muridinteria lakitiskapomova my Father oridinteria be heaven simuridintations the lighter lili moving interior subinity station lakitiskapomova holy duninin by coverlight.
In the light, mighty Father, kuanzia wakati walio Baba wanaenda kupona, nimewatabiria mahali popote walipo wakapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale watu wanataka kujinyonga, kukunywa madawa ili waweze kufa watoke katika hai. Leo nimetabiri mara ya pili, faido yao nimeifungua, wapate uhai wa miaka mingi duniani katika jina la Yesu Kristo. By covenant listening station be muted into the right liekavona oridin tedie bintation station moride liekavolid in my Father, wale ambaye waliyetekwa nyara wakawekwa katika nguvu za giza, kuanzia wakati walio Baba nimefungua file ya nuru yao Bwana, wakaweze kutoka ndani ya nguvu za giza leo, waingie katika ndani ya nuru yako katika jina la Yesu Kristo. Nayo nuru itawabariki, nuru itawashindania, nuru itawafanya kuwa wana wako katika jina la Yesu Kristo. Wakati walio Baba, bariki watu wako, watende mambo mema kwa uweza wako na kwa nguvu zako, in Jesus name, amen. Wewe ambaye haujaokoka na ungependa kuokoka, utarudia maombi haya nyuma yangu kama vile niombavyo. Sema: Bwana Yesu Kristo, nimekuja mbele zako, nimetubu dhambi zangu zote ambazo nimetenda, unisamehe maovu yangu yote, uniokoe, nisafishe na damu yako, ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima wa milele. Nimeokoka, nimeamini ya kwamba utakuwa pamoja nami, taishi ndani yako na wewe utaishi ndani yangu. Nimepokea wokovu wa damu yako, nitaishi milele kwako. Sema amen. Ubarikiwe na Mungu awe pamoja na wewe. In Jesus name, amen.